Leo niko na Nicole Berry. Mambo vipi?
Unaitwa nani kwanza ndugu mtangazaji?
Mimi naitwa Nick.
Ni mwanamitindo ambaye ni mrembo mmoja mzuri sana ambaye ametoka nchi ya Tanzania, jirani zetu pale, na kitu alichokifanya ni kwamba alikuwa ni tapeli mkubwa hatari sana, na siku zake 40 zikafika, akashikwa airport alipokuwa ametoka kusafiri nchi aliyokuwa ametoka, na hivyo basi akaweza kupelekwa kizimbani ili aweze kujibu mashtaki ambayo alikuwa amekabiliwa nayo. Na ukifuatilia ino story ya watu wa Tanzania, wako na msemo wa kuambia, watakwambia kwamba alikuwa anacheza mchezo mchafu, alikuwa anacheza mchezo mchafu, wakimaanisha kwamba ni mchezo ambao unaendelea na sio Tanzania peke yake, japo ni takriban nitasema ni nchi tofauti tofauti, hata ikiwemo Kenya pia ni mchezo ambao unaendelea sana sana, na especially mchezo kama huu unafanywa na wale ambao ni macelebrity ama watu ambao kama kioo cha jamii ama watu ambao wako na followers wengi sana kwenye mitandao yao ya kijamii, in a way that kwao ni rahisi sana hao kuaminika na ni wengi sana sana sana, I'm telling you. Na what is the real case hapa, na utakuja utakubaliana na mimi ya kwamba wapo watu wengi sana ambao wanatengeneza group zao either kwa Facebook ama kwa TikTok ama let's say kwa what we call WhatsApp groups, na kuanza kuweka majina ambayo ni majina hewa. Unapata mtu ametengeneza. I'll tell you that the truth. Nitawaambia tu mfano mzuri hapa before tuweze kuangazia, tuanze kuangazia story full ya huyu mwanadada wetu ambaye anaitwa Nicole. Mtu anaweza kuchukua simu na akaweka group yake pale akasema kuna mchango jamani wa hivi na hivi na hivi, na mkaanza kutuma pesa pale. Kwa sababu gani? Ye ataweka majina yake pale ya uongo na kweli, na kusema pale kama andike tu Amina Karisa 500, aje andike pale chini Zabrin 300, aje andike pale Swabrina 800, aje andike tena pale chini andike Lydia 100,000, Maureen 500, aje andike pale KG 200,000. So atakuwa ameandika majina, ameorodhesha majina pale, na kwa sababu yeye ako na fans wake, ako na mafans ambao wanamwamini, yani ako na mashabiki ambao wanamwamini, na wakiangalia, ah, mbona wenzangu wanatoa, so automatically wengi sana watakuwa na nini? Watakuwa na ile amri ya kufanya nini, ya kutoa. In a way that wengine atatengeneza kama chama, in a way that atatuambia toeni hino pesa, lakini ikifika mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa kila mtu, ama baada ya kila siku 3 tunakuwa tunatoa kila mtu, tunampa pesa kadhaa, tunampa pesa kadhaa, tunampa pesa kadhaa. Atatengeneza mpaka fake people ambao watakuja wa kuaminisha kwamba hawa wamepokea pesa. Ni mara ngapi ambao tumeona Kenya hivi vitu vinaendelea? Unapata mtu amekuja amekwambia sijui oh, nimeshinda shabiki jackpot ya milioni ngapi, sijui milioni ngapi, nini na nini. Uongo ile unafanywa ama wanafanya vile ili kuattract watu, kuvutia watu zaidi, ili waende kutoa pesa zao na waliwe zaidi. So you can just imagine a beautiful lady like this.
Sababu tutaanza kuvutana hapa tutakuwa shida. Mkimaliza mniambie nifanye kazi.
Hello. Are you happy? Hii inanipa anxiety, I don't know.
Ase tayari na sisi tufanye kazi basi.
Wallahi, wallahi ni huruma. Sometimes unaweza kuona msichana mrembo ukadhani pia ile akili yake ina urembo ule ule, ama the smartest the body is, ukadhani labda ile akili pia iko smart kama vile vile, kumbe ni mrembo wa mwili na mavazi na sura na mazungumzo na tabasamu aliyokuwa nayo kwenye sura, lakini ikawa roho yake nchafu sana, ama ikawa vile vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo ni vya uchawi ama ni vitu ambavyo ni vya unyama zaidi sana. Mimi nitasema ni vitu vya unyama kwa sababu there's no way that wewe utakuja utaibia watu pesa zao kuwadanganya danganya tu, uambie watu watoe pesa, sijui utanunulia vitu kutoka Abu Dhabi, sijui watu watoe pesa utanunulia vitu kutoka China, watu watoe pesa sijui tuwafanyia hivi na hivi. Mwisho wa siku wakishatoa toa zile pesa zikishakuwa nyingi, wawahepa waingia mitini. Za 40 zako zikishafika, unaambia watu wakusaidie, unataka msaada. Sasa ampelekwa kizimbani huyo, ampelekwa kizimbani. Mi I guess nataka ili liwe kama mfano mzuri kwa sababu wadada kama hawa ni wengi ambao wanavaa vizuri, wana muonekano mzuri, wana tabasamu in a way that mtu anakutabasa, yani anakusmailia in a way that akikwambia toa shilingi 50,000 kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, unakambe kama huwezi kuwatapeli huyu. Au mwana KG anapiga masuti yake kila siku, anakuja hapo kwa YouTube hapo akija kuambia yes ladies and gentlemen, Kesho anakuja anakuambia kuna mchango jamanini, hivi na hivi na hivi, nacheka KG hawezi tudanganya. Kumbe yeye anataka kuwadanganya awale pesa zenu zote, alafu mkitoa pesa zenu hivi, akiona ashatosheka na zile pesa ambazo mmempia, YouTube channel anaifunga na anahepa na zake. Faida yake iko wapi? Faida yake iko wapi? Sheria ya Tanzania imekataza mtu yoyote kuchukua hongo ama mtu yoyote kukula pesa ambazo ni za haramu. Pesa zozote ambazo ni za haramu nchini Tanzania zimekatazwa kwa njia yoyote ile. Lisilojulikana ni kwamba kuna vitengo ambavyo vimeidhinishwa na serikali ambavyo vinafanyika na Tanzania ambavyo vile vile pia ni pesa za haramu. Betting company Tanzania ziko nyingi sana, kuanzia Wasafi Betting kuendelea, hizo betting zote, site zote hizo ni pesa ambazo ni za haramu, lakini ukiangalia they are licensed, wamepewa vibali na serikali kuendeleza zile biashara. So mi nafikiri serikali ya Tanzania wakisema kwamba wameweka msimamo wa kukataza pesa ya haramu isitumike, basi waangalie hizi pesa za haramu ni nyingi sana na ziko sehemu nyingi sana, isipokuwa kuna baadhi ya watu ambazo wamejifanya kambe kama wanataka kuzihalalisha kiukweli, but real sense hakuna uharamu, hakuna uhalali ambao uko kwenye betting. That's really, that's what I can say. So ladies and gentlemen, let's take a note on this. Tusione kizuri tu peke yake kule nje tukadhani kambe kama vyote ambavyo amevipata na uzuri wake ni halali. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na tusitamani sana kuishi maisha ya juu, kwa sababu wale ambao wanaishi maisha ya juu wengi wao ni kama hawa kina Nicole. So let's be very careful.
Ukaniona cha chini unaweza kadhani tu mdada wa Makete huko ana shape shape wa Makete ndani huko.
Dada, nashukuru bana. Hivi plastic surgery kwa Kiswahili tunaweka vipi?
Plastic surgery, upasuaji wa kurekebisha viungo vya binadamu ama wanyama.
Hilo kwa neno moja.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 lilimkamata mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Joyce Mbaga au maarufu kwa jina la Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kufanya biashara hii ya kuanzisha magrupu na kukusanya pesa kinyume na sheria ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha. Matukio haya yametokea maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam na wakati mwingine nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhamasisha baadhi ya watu, akianzisha magrupu mbalimbali na kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa na baada ya muda mfupi basi utapata kiwango kikubwa cha pesa, swala ambalo baadaye anakuja kutopatikana kwenye simu na kupotea na pesa ambazo watu wamechangia. Mtuhumiwa huyu Joyce Mbaga Nicole, mpaka muda huu kwenye hatua za awali, watu zaidi ya 16 wamejitokeza kumlalamikia na kuchukuliwa pesa zao katika mfumo huu ambao ni wa kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu katika mazingira ambayo nimeyataja. Hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuishirikisha ofisi ya mashtaka zinaendelea ili kuona ni jinsi gani mtuhumiwa huyu atafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ikiwa ni pamoja na mahakama. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujiunga na magrupu wasioyajua au kujiunga na linki mbalimbali wanazotumiwa wasiozijua, hasa zile ambazo zinawatamanisha zikiwa zinawahamasisha kuona kwamba wakijiunga na michezo hiyo wanaweza wakapata kiwango kikubwa cha pesa na faida kubwa. Swala hilo likikufikirisha na kukifikisha kwenye kiwango hicho, ujue karibu unatapeliwa au pesa yako inachukuliwa kwa njia ya udanganyifu. Narudia, wananchi waendelee kuchukua tahadhari na michezo mbalimbali inayoanzishwa kuhusiana na masuala ya pesa na watu ambao hawajui au kutumia majina ya watu ya uongo, majina maarufu, na baadaye ikija kuchunguzwa inabainika kwamba watu hao ni walaghai, lakini ni wahalifu ambao wanajipatia pesa kwa kuchukua mitandao, kutumia mitandao, na pesa hizo zinachukuliwa kwa njia ya udanganyifu. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua maandalizi mbalimbali ya mchezo wa soka ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi huu wa 3 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao uko Temeke jijini Dar es Salaam. Tunatambua uwezo wa uwanja ule ni kuchukua watu zaidi ya 60,000 na tunatambua wananchi wengi wa ambao ni wapenzi wa soka, hasa wapenzi wa timu hizi mbili, wako kwenye harakati mbalimbali za maandalizi